Basi inna lakum af'alan, hakika nyinyi muna vitendo, mnafanya vitendo, hiya sharru min aqwalikum, ni vitendo hivyo vibaya mno kuliko hata maneno yenu. Innakum, hakika nyinyi, in ukrimtum, iwapo mutakirimiwa, bilghina, kupewa utajiri, kukirimiwa utajiri, la tuadduna fihi alhuquqa, hamtekelezi katika utajiri huo haki alwajiba, haki zilizokuwa za lazima, min ikrami lyatimi, katika jambo la kuweza kumkirimu mtoto aliyeyatima, wal ihsani ilaihi, na hata kumfanyia wema kabisa, jambo hilo hamwezi kulifanya. Kwa hivyo vitendo vyenu ni vikubwa zaidi kuliko hata maneno yenu mnayoyasema. Wala yahuddu, na wala hahimizi, ba'dukum ba'da, baadhi yenu kuwahimiza wengine, ala it'ami almiskin, jua kuwalisha maskini. Waqad dhahabtum ila ab'ada, na kwa hakika mmekwenda kwenye jambo lilokuwa mbali zaidi, min dhalika, kuliko hilo, min hubbil mali, katika jambo la kupenda mali, mmekwenda mbali zaidi kuliko hata hilo jambo la kuweza kumkirimu yatima, mmekwenda mbali zaidi, au kuliko hata hilo jambo la kusema kwamba rabbi ahanan, mmekwenda mbali zaidi katika jambo la kuipenda mali. Haithu, kwa vipi? Kwa sababu ya namna hii ambayo tajmaunahu, mnaikusanya mali hiyo, min halalin wa haramin, kuanzia halali yake mali hiyo na haramu yake mali hiyo. Watakuluna nasiban nisai, na munakula mafungu ya wanawake. Wanawake wanapoondoka waume zao duniani wakaacha mali kuwaachia watoto wao na wake zao, basi kwa hakika wanawake hao hamuwapi kabisa sehemu yao ya mirathi, mnakula. Hana haki eti yeye kaolewa tu hapa, anatoka kwao huko, yeye ni mgeni hapa, inakuwaje mambo? Sisi tunataka kuuza nyumba, sisi tunataka kuuza gari sisi. Bal nyumba nyingine, wallahi ladhim, nyumba za mayatima zinaingizwa danguro, wanafanya uchafu wa zinaa mule. Na wajomba wale watoto, pengine labda kaka yao amefariki, basi kila mmoja ana ufunguo wake, anaingia kwa muda anaotaka na binti wa watu mle ndani kwenye nyumba ya mayatima. Fatakuluna nasiba nisai, munakula mafungu ya wanawake waliowekewa mirathi maalum na Mwenyezi Mungu mtukufu, rubu ya mali wapewe wanawake hao, nyinyi mnazila mali hizo. Wala tafali, na pia mali za watoto wadogo, minal mirathi, katika mirathi walioachiwa na baba yao, nyinyi mnaila mali mirathi hiyo, mnaichukua kuwafanyia mambo ambayo hayahusiki. Wala taqrabu mala al-yatim, na wala msikurubie mali yatima illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki yake, labda kwamba yatima huu bado yuko mtoto mdogo, unaikuza mali hiyo mpaka afikie utu uzima. Tayib, watajmaunahu, mali hiyo ya mirathi mnaichukua na kuikesem na kuibandika ila nasibikum, kwenye fungu lenu, kwamba wao hawana haki. Mtoto anakuwa anachukizia baba yake, amemwacha hahehohe, hana lake jambo, anateseka tu katika ulimwengu huu. Mtoto mdogo aliyeyatima hana la kufanya kabisa.